Tumejaribu kufanya kile kitu huwa tunakifanya kwa Google tunasema, ili kuelewa mzee huyu ni nani na nani. Lakini mimi ningependa kwa ufupi sana niweze kutoa biography tunasema, au kueleza kwamba wazee hawa hasa ni akina nani, na pale ambapo nitakuwa nimepunguza baadhi ya nafasi zao, wazee wangu wataniwia radhi, lakini pia naamini wataweza baadaye wakiwa wanachangia wakaboresha zaidi. Ningependa kuanza na mzee Joseph Butiku. Mzee Joseph Butiku amewahi kwenda chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli, na alipohitimu alifanikiwa kupata cheo cha luteni na baadaye akaja kuwa meja. Lakini pia mzee wetu huyu aliwahi kuwa mtafiti binafsi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sambamba na kuwa mtafiti binafsi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee wetu Joseph Butiku pia aliwahi kuwa mkuu wa wafanyakazi wote wa Ikulu chini ya serikali ya awamu ya kwanza iliyokuwa ikiongozwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sambamba na hiyo pia mzee wetu Joseph Butiku pia amewahi kuhudumu kama katibu mkuu wa faragha na mkuu wa wafanyakazi wa Ikulu chini ya Rais Ali Hassan Mwinyi wakati wa uongozi wa awamu ya pili ya utawala wa nchi yetu. Sambamba na hiyo pia hapa tunapozungumza mzee wetu Joseph Butiku ni mwenyekiti wa bodi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Foundation. Nafikiri tumekuwa tukisikia mara kadhaa. Yeye ndiyo mwenyekiti wa bodi. Sambamba na utambulisho huo wa mzee wangu Joseph Butiku,
Wazee kama sisi, hakikisha jinsi utakavyolea watu wako utakaozaa na utakaohusiana nao. Hakikisha unajifunza mema katika nyumba yako na nyumba ya jirani. Mkifanya hivyo, hakuna si mawili hayo. Uzalendo wa taifa letu ni jinsi tulivyolelewa katika miji yetu, na uzalendo wa taifa ambalo tunataka kuwaachia ni jinsi mtakavyolea watoto wenu, na uzalendo mtakaoacha kuacha ni wewe ni mzee wa namna gani. Mzee unaheshimu watoto wako, mke wako na majirani. Mzee unaelea watu vizuri, hutoi fisi ndani ya nyumba yako. Huo ndio mzee. Asante sana.
Mawili matatu, karibu.
Nilitaka kuongeza jambo moja ambalo nasema jenerali na mama, yote tunaisema hapa, nataka tuyatazame kitaifa. Nyumba yetu inaitwa Tanzania. Ilijengwa tangu mwaka 61 tulipopata uhuru, ndiyo nyumba yetu ikaitwa Tanganyika kwanza 61, 64 ikaitwa Tanzania. Walezi wetu wazazi, baba zetu, huku alikuwa mwalimu Zanzibar, alikuwa mzee Karume, na ndio wengine wamezaliwa sisi tuwasaidizi wao katika nyumba hiyo ya Tanzania. Mambo mawili mimi nilipokaa Ikulu na wazee hao wote nakaa nao, ambayo wamejifunza hapa, napenda msiyasahau, ni mawili makubwa. Kwanza, kujitambua na kukubali kwamba sisi ni watu kama watu wengine. Vijana, mjitambue kwamba ninyi ni watu kama watu wengine. Marekani ni matajiri, ni sisi tuna hali hii, lakini mali tulionayo labda ni nyingi zaidi kuliko hata walionayo hao Marekani huko. Na kwa kweli wengine wametumia mali zao zimekwisha, wanatumia za kwetu mali Mungu alivyotuwekea. Alafu akili tulionayo ni akili kama ya watu wengine, na mara nyingi tunawazidi hata hao wengine. Mna ushahidi mliosoma huku, wewe bwana amesoma Uchina, PhD yake nimemuuliza wapi? Uchina.
Huyu bwana hakuzaliwa general, amekuwa general, amejifunza kuwa jenerali, amesomeshwa mbinu. Lakini sisi tulianza na upinde na mapanga na nini, baadaye unakuwa jenerali katika modern world. Tuna vijana wetu wamerusha ndege wakati wa vita, tuna vijana wetu wamerusha ndege hizi, jeti hizi zinaruka. Tunaweza. Hilo la kwanza, sisi ni watu kama watu wengine. Ninyi ni vijana kama vijana wa China, Marekani na Wafaransa na nini. Hilo la kwanza tumejifunza hapo, wametufundisha wale wazazi wetu. La pili, ninyi siku hizi mnasoma. Elimu ni nyenzo ya kuwezesha kujenga uwezo wako wewe wa kujitegemea ukitumia akili yako na mali asili ambayo unaiona, na ni nyingi. Ndiye anasema hizo fursa. Asubuhi nilikuwa nazungumza na binti yangu, kuna miti, kuna maua, kuna mawe, kuna nini, kuna ndege, kuna mbuzi, kuna ng'ombe, kuna samaki. Vyote hivi huyu bwana unavyo, nadhani katika wilaya yako unavifahamu. Una watu kule, alafu wewe una kichwa. Ndio elimu ni ya kukuwezesha kujitegemea, usilale. Labda nitoe mfano mmoja. Kule kwetu Wazanaki, mtu akikwambia wewe ni maskini, unamwambia wewe umenitukana, kwani na kwako? Hiyo ndio jibu la Zanaki. Akwambia wewe ni maskini, kwani nakula kwako? Kwani nalala nyumbani kwako? Kwani unanipikia wewe? Ni jibu la ujeuri, lakini ni jibu la kujitegemea. Mkiweza kujibu hivyo, mkiweza kujibu hivyo, ninyi mna maskini, nasema hatuli kwenu, tunakula wapi? Vyetu. Hilo ndilo jambo, elimu ya kujitegemea. Ya alitufundisha Baba wa Taifa. Msisahau, iko kwenye Azimio la Arusha. Vitabu hivi wakati mwingine tunaruka ruka tu hatuvisomi vizuri, lakini walitengeneza wakina na walikuwa wanafundisha elimu ya kujitegemea. Ndiyo elimu ikuwezesha ukitazama miti ni kazi, ukitazama ndege ni kazi, ukitazama mbuzi ni kazi, ukitazama mawe ni kazi, ukitazama mchanga ni kazi, ukitazama samaki ni kazi, ukitazama mboga ni kazi. Kila kitu unachokiona juu ya ardhi na chini ni kazi. Tukitambua hivyo, na mimi niwaambie sasa la mwisho, mmemwona mama anasema hivi, nani anafuatia hapa? Mama Samia jana alisema nini kwa mfano? Mtu anaweza jambo moja. Mimi kila asubuhi nasikiliza watu wa dini, Waislamu wanasali, nasikiliza asubuhi, alafu nasikiliza Wakristo sala. Nikimaliza nasikiliza habari saa 11, habari kwa kifupi. Nikimaliza nasikiliza wosia wa baba, nalala kidogo, naamka, nakimbia kwenye redio nione Rais Samia amesema nini na mawaziri wamesema nini. Kwa hiyo mimi najua alisema nini Mbeya, alisema nini Songea, jana alikuwa anasema Iringa, leo nachelewa kujua sijui amesema nini. Lakini anachosema tunataka vijana wetu wote waweze kupata kazi. Ndicho anachosema. Vijana amewahi kuniambia mzee Butiku, hebu nenda huko kwa vijana huko uone hizi hela tunazowapa zinafika huko. Karibu tutakuja huko kuona hizo hela unazopelekewa zinafika. Nimeweka maofisa ugavi, nimewapa pikipiki. Alafu kwa mara ya kwanza amewapa kile chombo cha kupima. Ndio, ukiwa bwana shamba leo, kwanza una elimu, pili umepewa pikipiki, tatu umepewa chombo cha kupima udongo. Ametoa huyu Mama Samia chombo cha kupimia udongo kama Wachina wanavyofanya. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa kabisa ya fursa hii. Juzi amesema nako yule, mmesikia anasemaje? Narudia haraka haraka. Nako yule, tuna mashamba mengi. Amesema futa ule utaratibu wa zamani ule watu wamekatakata vipande, wapeni vijana wafuge ng'ombe tupate nyama, wafuge ng'ombe tupate maziwa, tupate ngozi, tutengeneze viwanda na viatu na mishipi.
Wafuge kondoo, wafuge mbuzi. Kwa hiyo hizo nako hizo zitagawiwa, mtapewa mimi. Mimi nikimkuta ningemwambia jambo la mwisho nilosema, ninyi wote nani hajui nyumbani kwao? Asiyejua kwao ni nani? Hapa ni kwetu, wako waliozaliwa hapa, lakini wako wengine hata waliozaliwa hapa. Nani asiyejua babu yake huko nyumbani ni wapi? Nani asiyejua huko? Unajua, tungeamka, mimi ningekuwa mimi mshauri wa rais wa karibu, ningesema wote mkitoka hapa mwende kwa babu zenu huko mpate ardhi. Kuna mtu hataki ardhi hapa? Wote mwende huko kusudi mfuke huko, mfanye kazi huko, mchimbe na madini. Basi nitaka kuongeza hilo, kujitambua, elimu ya kujitegemea. Elimu unayopewa inakuwezesha kufanya nini? Kujitegemea, sio kuomba. Asante sana. Lakini kamwe usije ukadharau jamii. Kwa hiyo unaheshimu jamii kwanza zaidi kuliko hata wazazi wako. Afadhali wapuuze, lakini usije ukapuuza jamii. Kwa hiyo unajitambua, mimi ni mtu, huyu ni mtu, na mheshimu. Sasa ukishaelewa hayo, uko mlolongo wa mambo mengine mengi. Usimdharau, usimtukane, usimsengenye, usimnyime chakula, usimzuie kwenda anakotaka kwenda. Yote hayo ambayo siku hizi mnaita haki za binadamu, pale ndani ya nyumba yenu mambo yote hayo yako pale. Kweli? Ni kweli? Ndio. Nani anasema si kweli? Yote mnaita haki za binadamu ni haki zako wewe, ni haki zake yeye. Hicho ndicho tunachofundishwa kwanza. Na mimi ningependa nasaha yangu ya kwanza ya pili, mrudi nyumbani kule mnakotoka, muone mnaelewa kiasi gani mlivyolelewa pale na kile mlichoambiwa na wazazi wenu. Usianze shuleni. Hilo eneo la kwanza nilitaka. La pili, nilifundishwa pale kazi, sio ajira. Mimi nilifundishwa pale nini? Kazi, sikufundishwa kuajiriwa. Nilifundishwa pale kujitegemea. Siku moja baba na mama walinitoa wakanipeleka jirani. Baba akatangulia mbele, ana jembe dogo, mama yuko nyuma, yeye hana jembe, mimi niko katikati. Wakanipeleka jirani hapo kwenye ardhi, baba akapiga jembe kidogo kidogo, akampa mama, akapiga jembe kidogo kidogo, mama akarudisha kwa baba, baba akanipa jembe na mimi nikapiga kidogo kidogo. Hii ni porojo, lakini kweli. Wakati huo sina nguo, sijavaa. Unasikia? Kwa maneno mengine niko uchi tu. Nadhani miaka kama 7 hivi, 7 na kitu. Alafu wakaondoka. Nimekaa, nimemaliza sasa, nikatoka nikaenda mara ya pili. Sasa nilipo baadaye mama miaka 2 kabla hajafariki nikamuuliza hivi. Kwa hiyo mimi sikuajiriwa, nilizalisha kwanza karanga debe 2 za maganda, lakini sijavaa. Mambo makubwa haya. Nimefundishwa kazi, sijavaa, na nilichangia debe 2 za karanga. Alafu nikasema ilikuwaje karanga zangu? Mama akasema tuliuza tukakununulia kaptura. Siku zile kaptura zetu za kamba. Basi wakanunulia kaptura ya kamba hivi. Na mimi sikuipenda, nilikuwa kila wakati nakaa kwenye jiwe nataka itatoke Hiyo kazi hiyo nilijifunza kazi nyumbani kwetu, nilifundishwa na wazazi wangu. Yeah. Hilo nilitaka mkumbuke. Nilikuja kujifunza kuajiriwa baadaye. Tano, nilikwenda shuleni sijui Kiswahili. Kwa binti yangu anamsimulia, nilikwenda sijui Kiswahili. Sasa nilipofika kule, lile darasa letu la kwanza tulichangia, nikaenda darasani, nimejifunza funza kutema tema mate hivi, Natoka natema mate, natema mate darasani pale, hakukuwa na sakafu. Mwalimu akaniambia shuleni huwa hatutemi mate darasani, lakini sikumuelewa sana mwalimu. Tafuta mtu akanitafsiria huwa kutema tema mate darasani haifai. Sasa sijui nilivyojifunza Kiswahili. Mzee Butiku alikuwa anajua Kiswahili kidogo, mama alijua Kiswahili kidogo sana. Basi na mimi nikajifunza funza Kiswahili. Kwa hiyo nimejifunza Kiswahili nikiwa shuleni kama nilivyojifunza Kiingereza. Hapo ni nyumbani. Nilitaka nianze nyumbani. Kwa nini? Sasa ninyi ni wasomi. Huyu Mzee Nyerere ambaye nilimhudumia sana, kitu kimoja nimejifunza kwake kama mzee, ameandika kitabu Freedom and Unity. Katika kitabu hicho, katika introduction amesimulia, na kitabu kingine chote na vingine vilivyofuata, amesimulia nyumbani kwao, misingi ya nyumbani pale. Ndani ya nyumba mnaishije? Si mnaheshimu mtoto, mnaheshimu kila mtu mle, wote mnasaidiana, wote mnaheshimiana, wote hamtukanani, wote mnagawana mnachozalisha, na wote mmefundishwa kazi hata ukingali mdogo. Misingi hiyo ndani ya nyumba pale ndiyo misingi ya taifa lenu. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? Nataka maana tunatoa wosia. Ndio. Mimi ni mzee, na umri kidogo kidogo nitajiondokea. Nataka muelewe ninyi ni nani, na mwenzako unayekaa naye karibu yeye ni nani. Sasa nyumbani huko mmefundishwaje? Wamekwambia kwamba wewe ni tembo? Nani alifundishwa kwamba yeye ni tembo nyumbani? Hata kwa wadogo zake. Au yeye ni fisi? Uliambiwa awe ni moto, wewe ni mtu. Sasa mkienda kwenye jenda, asema wewe ni mama. Na niliona mama anamfundisha binti yake namna ya kukaa. Maana tulikuwa hatuna nguo, iko namna ya kukaa. Unapokuwa msichana unafundishwa namna ya kukaa. Unapokuwa mvulana unafundishwa namna ya kukaa. Hukai umezagaa zagaa tu. Unafundishwa namna ya kukaa. Unafundishwa namna ya kusalimu. Unafundishwa namna ya kusalimu. Unafundishwa namna ya kusalimu mama mkwe. Unafundishwa namna ya kusalimu. Unafundishwa namna ya kusalimu baba yako. Unafundishwa namna ya kusalimu shangazi yako. Kuna msururu wa watu pale mnafundishwa pale nyumbani. Ndicho kitovu cha maisha mema, au yanaweza kuwa ndiyo kitovu cha maisha ya hovyo nyumbani kwako. Nataka wote mtoka hilo ndilo mjue, ndio la maana zaidi kuliko mengine yote tutakayosema. Mtoto mleavyo ndivyo, narudia, mtoto mleavyo ndivyo, ndio. Kwa hiyo ukaona umetoa jitu linakuwa waziri jizi, ujue limetoka kwenye family gani? Kwa wazee kama sisi, hakikisha Jinsi utakavyolea watu wako utakaozaa na utakaohusiana nao. Hakikisha unajifunza mema katika nyumba yako na nyumba ya jirani. Mkifanya hivyo, hakuna siri ya maisha. Baadaye alipotoka akanikabidhi kwa mzee Mwinyi, tukabishana. Mimi nimechoka na nataka kwenda nyumbani. Akasema hapana, kaa umsaidie Mwinyi. Nikakaa kidogo, lakini baadaye nikaenda kwenye chama, ndio nikamkuta mama Zakia, gwiji wa siasa huyu. Anasema alikuwa kijana, alikuwa kijana kweli kweli. Mnamuonaje? Alikuwa kijana kweli kweli. Basi nimekaa pale Ikulu miaka 23. Baadaye nikaenda kwenye chama halmashauri kuu nikagombea miaka 5. Mwisho nikaenda mkoani RC na katibu wa chama mkoa, tena siku hizi tulichanganya nikawa na mbunge. Yote tukafanya, basi baadaye na mambo mengine mengine. Sasa elimu na cheo ukipata, elimu yenu siku hizi inawahamisha kutoka kule Butiama inakupeleka kwingine, inakutoa kwenye eneo la kazi, kazi yako inakupeleka kwenye kuajiriwa, si ndivyo? Ndivyo ilivyo. Unasoma unapata Bachelor of Arts History au International Relations au Commerce na nini, na hujui au lawyer kama wale lawyer wale, alafu unachukua karatasi yako unaweka kwa pani. Sasa unaondoka kwenu, unaacha kilimo, kufuga mbuzi na nini na kuku na nini, yote unasahau, na kulima nyanya unasahau. Sasa unakwenda unatembea, hodi, una karatasi, hodi, karibu nini, nataka kazi, hodi, karibu na nini, nataka kazi. Hata kama umesoma Mzumbe pale Sokoine, umesomea hata misitu, umesomea kufuga ng'ombe, unaacha hiyo, lakini unakwenda unatembea, unatafuta ni hodi nini, unatafuta kazi, hodi nini, unatafuta kazi. Ile uliyosomea ya kufuga ng'ombe, kwa nini ukufanya hivyo? Hiyo sio kazi. Sasa sisi ndivyo tulivyofundishwa. Mimi nataka muache hiyo, na mimi nimefurahi sana na shughuli hii mnaifanya sasa. Mawazo tulionayo kule sisi yalikuwa ya upotovu. Mawazo sahihi ni ya kwenu haya nayoona sasa, na yameanza mwaka huu, yameanza nadhani mwaka jana kidogo, yamekolea sasa hivi, na ameyakoleza mama rais wetu Mama Samia. Tumshukuru na kumpongeza. Vijana, msahau kusoma si kukuhamisha kwenye kazi. Kikubwa ni kule ulikotoka, ndiko kuna kazi huko, ndiko kuna ardhi. Ni kweli? Ardhi iko wapi? Iko humu? Hapana, iko huko. Kwa hiyo wazo ambalo mmeanzisha hili la ajira, tofauti ya kazi na ajira, nasikia yule bwana alieleza hilo. Hilo ndio kazi kubwa, jambo kubwa. Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza na kuwashauri tangu sasa tumsikilize rais wetu na taifa linasema nini, kwamba elimu unayopata ni ya kukuwezesha kufanya kazi, isikufanye uwe mzururaji na karatasi unatafuta kazi mahali pengine. Si lazima huko, ukiikuta ni sawa, lakini siko nchi hii. Amtuambia kazi ni ngapi katika nchi hii? Nani anajua? Public. Kama ni ma-DC ni wangapi?
Tuko 150.
Sasa utasomea kuwa DC 150. Si ma DC 150?
Ndio, mikoa ni mingapi?
Sita hiyo.
26. Ukiongeza ni ya Zanzibar, hiyo ni ya Zanzibar.
Mitano inakuwa 31.
Ndio. Jeshi, sijui jeshi idadi yake huwa hatuisemisemi sana, lakini ni eneo la kazi. Walimu ni wangapi? Walimu ni wangapi? 100,000 na karibu laki. Sasa shuleni wanatoka 800,000 kwa mwaka. Wote watakwenda ofisi ya nani hiyo ambayo itachukua watu 800,000? Sisi pale kwenye taasisi ya Mwalimu tuliwahi kutafuta accountant huyu, wakaja 300. Accountant huyu wakaja wangapi? Tuliwahi kutafuta PhD huyu, wakaja 9. Jeshi wana recruit sijui kila mwaka wanakwenda sijui wangapi. Kwa hiyo ukitazama hata kama ni bahati ya siku na namna gani, na elimu tunataka wote tuende, wote tupate elimu. Tena ingewezekana wote tukapata PhD ni sawa, si elimu, si sifa, ni elimu. Kwa hiyo haiwezekani wote tukaenda huko, hakuna kazi huko, hakuna nafasi za kazi. Kazi ni zile tunazoacha kule tunakotoka. Na mimi juzi juzi hapa nilikwenda mahala nikasimama karibu na rais, akasema, kwa nini msifikirie kutengeneza jukwaa la uzalendo? Leo hili ni jukwaa la uzalendo. Nimefurahi. Tengenezeni jukwaa la uzalendo. Neno uzalendo linabeba kila kitu, lakini cha maana ni ile malezi niliyosema, alafu kazi. Mambo haya ulivyolelewa, alafu kazi. Maana unataka kula, unataka kufanya nini, unataka kuoga, unataka kuoa, unataka kujenga nyumba, unataka kufanya nini, lazima kazi. Zamani yote hiyo tulikuwa tunajifunza. Mimi kabla ya kuoa nilijenga nyumba yangu mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ya miti nilijenga mimi mwenyewe. Najua namna ya kujenga nyumba yangu mimi mwenyewe. Sasa ninyi hamjui. Nani anaweza kujenga nyumba yake hapa leo? Yupo? Hakuna. Mimi nilijenga nyumba yangu nikaoa na mke wangu. Kwetu zamani huwezi kuoa kama hujajenga nyumba yako. Utaoa ulale katika nyumba ya baba yako. Mwiko. Alafu mtazungumzaje mle na mama, na mama anasikia? Ilikuwa ni mwiko. Kwa hiyo nasaha yangu ni hiyo, jifunzeni uzalendo. Msingi wake mkubwa kabisa ni maadili, na msingi wa maadili ni lile nililosema mwanzo: wewe ni nani, mimi ni nani, sisi ni nani. Ukijifunza hilo na kufanya usiwe mroho, usiwe na ubinafsi wa kupita kiasi, usiwe mwizi katika familia yako, usiwe mwizi kwa majirani, usiwe mvivu, usiwe mtu usiyejifunza kazi, usiheshimu watu, huwezi kuwa na tamaa kuzidi viwango. Huyo ni mtu gani huyo? Ukiwa na yote hayo viwango vinavyozidi kiasi, na kila mtu akiwa hivyo, mtaishi, mtaumana, mtakuwa fisi. Nyumba gani napenda kuzaa? Mawili hayo. Uzalendo wa taifa letu ni jinsi tulivyolelewa katika miji yetu, na uzalendo wa taifa ambalo tunataka kuwaachia ni jinsi mtakavyolea watoto wenu, na uzalendo mtakaoacha kuacha ni wewe ni mzee wa namna gani. Mzee unaheshimu watoto wako, mke wako na majirani.
Mzee unaelea watu vizuri, hutoi fisi ndani ya nyumba yako. Huo ndio mzee. Asanteni sana.
Kwa mzee wetu Butiku, asante sana.